Mama, natoka. Naenda kazini sasa hivi. Wako unaita sana mzana maswala ya msosi. Naweza nikaondoka hapa nikarudi baadaye afu sikuti msosi. Hii swala nimelivumilia mara tatu mfululizo. Kila nikiondoka nikienda kazini sikuti msosi. Naondoka nikirudi nikute msosi.
Lakini mume wangu, kwa nini siku hizi umekuwa mkali? Au umeweza kutumia pombe au?
Umeona dharau zako? Mimi nimeweza kutumia pombe.
Hapana mume wangu, maki umebadilika, ili sio kama mwanzo.
Nitakupiga sasa hivi, kwanza ukae chini.
Nisamee mume wangu.
Mimi napoongea maswala ya msosi lazima sitaki kuongea, sitaki kuongea mambo mengi, sina muda wa kupoteza.
Lakini mimi ninakwambia ukweli mume wangu, sio hivyo.
Ninachotaka nikirudi nikute msosi. Sio unaondoka nakuta mazingira eleweki. Kwanza ukataji gani wa mboga unakata hivi? Unakataje mboga hivi?
Nisamee mume wangu.
Unashindwa kukata mboga vizuri? Wewe unaenda kwenye vikundi vya kina mama kujifunza nini unakata mboga hivi? Kata mboga vizuri.
Ni bahati mbaya.
Naondoka mimi nikija nikute msosi upo ndani.
Sawa, sawa.
Sawa? Nakupenda.
Ambe.
Unaita mzamzaa tunaondoka unakuta sikuti msosi.
Yana changamoto.
Niwacha mke wangu anapika. Mke wangu mimi ninapomkubali aje atakuwa shapika tayari. Amina. Mama. Mbona kama hayupo? Ah. Vyombo vichafu. Yaani kila kitu kichafu ndani. Hamna hicho kifanya mwanamke. Cheki hata kutandika hajatandika. Ovyo ovyo na nilimwambia kabisa nikikuta nikute msosi. Haya masuala mimi ndio huwaga sitaki kabisa. Ndio huwa sitaki masuala mzaa kama hivi. Sasa nimemwacha katika mazingira akiwa anapika, sasa nakuta ndani hakuna kitu. Ona sijui alikuja alikula na kina nani. Mzazi si ukutu ndani. Na najua tu atakuwepo kwa kina Vero. Hata kuwepo kwa kina Vero. Nimemwacha anapika, nimemwambia kabisa nikija nikute msosi alafu hayupo. Atanieleza. Ndio nikiongea naweza kusema Wachaga wakorofi, mambo yenyewe ya kipumbavu pumbavu aleta masuala ya mzaa na masuala ya msosi. Nimemwacha anapika afu hayupo nyumbani, cheki hayupo. Usiku saa. Haiwezekani. Haiwezekani tena masuala kiasi hiki. Amina! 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 Yaani najua ni umpea kabisa mpaka asikia. Asikii kabisa napokia kwa juu. Amina!
Sana nitesa.
Amina! Amina! Amina, naita toka kule bado hunisikii sauti yangu, ninaita toka nyumbani, nimeanzia kuita toka nyumbani.
Abe mume wangu. Niko mmeweza kupika mume wangu.
Unamaliza kupika toka muda ule. Eh?
Ndiyo mume wangu, jiko moto ulikuwa unasumbua.
Moto kwa sumbua, mbona nimekuta viporo vya ugali nyumbani? Alafu ona mimi mume wako nisamini Amina, ona ulichofanyia watoto wa majirani, ona. Na nimewakuta watoto basi nzuri ndo wanamalizia. Kwa hiyo inamaanisha mwawapikia watoto wa majirani wali, alafu mimi mume wako umeniwekea viporo vya ugali vya jana.
Hapana mume wangu, watoto wana njaa sasa, mimi nifanye nini?
Amna.
Watoto wana njaa.
Ah, sina watoto wa majirani, mume wako mimi unaniwekea viporo vya tena.
Ndiyo, kila hata mtoto wa jirani wa kwako pia.
Twende. Haya twende ukaone ulichokiweka ndani. Twende ukaone. Ukaone ulichokiweka.
Nisamee mume wangu.
Nisamee nini? Nikusamee nini? Eh?
Nimekosea mume wangu, lakini makosa ile nisamee.
Ungekusamee nini Amina? Mimi Amina nitakupeleka uchagani kule ukakukarakasha bado yako upige hata makofi sema maana unachonielekeza sasa mimi sikioni.
Nisamee mume wangu, nisamee.
Twende ukaone ulichokiweka ndani. Au unachokifanya ndani kule sikioni.
Nimekosea mume wangu.
Nikusamee. Twende. Yaani mimi nafika mpaka ndani sikuti msosi. Nakuta mimi viporo vya ugali.
Hamna, mume wangu, nilikuwa jikoni, nilikuwa napika jikoni.
Unachelewa nini? Fungua mlango, fungua mlango mwenyewe. Haya ona sasa. Nini nilichoniweka? Mimi umeniwekea mimi hivi? Viporo vya jana ndio umeniwekea mimi?
Mume wangu, ugali lakini kwa sababu niona watu wana njaa nikaamua niwape chakula kile wale.
Eh?